Ni lazima kuweka msisitizo katika kusikia kwanza, na ukishasikia unaingia kwenye practical. Si umeelewa? Lakini unasikia hiyo theory kwanza inakukaa, alafu unaanza kuifanyia kazi. Sio kusikia tu na kukaa. Nasema kwamba hali mkijidanganya nafsi ni kwenu, kwa sababu mmekuwa wasikiaji lakini hamtendi neno. Mnapenda kusikia lakini ikifika kwenye kutenda hamtendi. Ndio maana unakuta kwamba matokeo hampati kwa sababu mnajidanganya. Hamwezi kupata matokeo kwa kusikia. Huwezi kupata matokeo kwa kusikia tu. Na watu wengi wamekuwa wavivu katika kulitenda neno kwa sababu wanataka kusikia. Na akishasikia, nasema kwamba mtu ambaye anasikia neno ni sawasawa mtu anayejiangalia kwenye nini? Kwenye kioo. Na akishaondoka kwenye kioo hakumbuki hata pua yake imekaaje.